Leo hakuna maneno mingi, si ndio? Lakini kuna the curse of Murang'a. Ati the curse Murang'a, hebu niwaelezee kitu moja. Unajua mna blame Ndindi Nyoro that hakuturn up. Na leo nimeona pia akijitetea akasema, "Oh, mimi sijakuwa Kenya kutoka Wednesday. Oh, nioneeni huruma, mimi ni Mkenya, nitalia." Oh, hizo vitu zote. Let me tell you, there is a problem in Kenya. Ndindi Nyoro hawezi pinga William Ruto. Ndindi Nyoro ni co-owner wa Sidian Bank. Ako na over 17% ownership. Si ndio? William Ruto ako na 56. Hiyo ndio majority. Hao watu watapingana namna gani? Ndindi Nyoro ndiye alicraft ile finance bill ya 2024. Ama nani alicraft? Si ni yeye? Ama si ni yeye? One time. So mna expect apinge hii. Ndindi Nyoro, nikuuliza swali moja. Kwani hii finance bill ya jana kupitisha ilikuwa accidental ama ilikuwa emergency? Ati Wednesday hukuwa unajua uko na jukumu la kuwakilisha watu wa Kiharu in parliament yesterday. Was it an emergency? Ati walishtuka hivi wakajua sasa Friday ama ni Thursday ndio tunafaa kupitisha finance bill. Na yeye akajua sasa mimi sikuwa. Kwani walidecide usiku? Yeye amesema hakuwa Kenya from Wednesday. Finance bill ilipitishwa Thursday, si ndio? Kwani hakuwa anajua Thursday ako na jukumu la kupitisha ama kupinga finance bill? Hakuwa anajua his representative duty ilikuwa ya Thursday. One time. Ama hakuwa anajua? Inaitwa the curse of Murang'a. Murang'a people, kuna wakati inafikanga au viongozi they don't raise to the occasion. Kama ukiangalia Peter Kenneth aliraise, ni kama ukue girlfriend yako ako Limuru na uko hapa na umesimamisha, hawezi kutatulia mashida yako. Akifika atapata umezi one time. Huyo ni Peter Kenneth. Matiba naye akajiconfuse kidogo kidogo, na huyu mwingine hataki kusimamisha wakati watu wanataka asimamishe. Sasa atatatua mashida ya mabibi zake ama one time. Sababu unajua, let me tell you, once you are a leader, kuna wakati unafaa kuonyeshana leadership, lakini ukiondokea majukumu ya leadership, watu watakuona wewe ni muoga. One time. And that means one thing, you can't lead your people. One time. Mi kuna kitu nasema hivi, hebu tuondoe NGCDF kwa MPs, then tuwagauge kazi yao. Sababu ukiangalia wengi wenye tunaambiangwa huku ati angalia venye amemanage NGCDF, sijui angalia venye amepeana bursary, hilo sio jukumu lao. In fact, those NGCDF ni unconstitutional. One time. Kama sasa ulizwe Ndindi Nyoro amefanyia Kenya nini? Unajua nataka tuulizane reality, si ndio? Amefanyia Kenya nini? Utasikia mtu amesema amejenga mashule, si ndio? Hiyo ni kazi yake. Amerenovate mabarabara, hiyo ni kazi yake. Amepeana sijui bursary vizuri, hiyo ni kazi yake. Sijui watoto wa kwake wanalipa shilingi 500, hiyo ni kazi yake. Kazi ya MP ni moja, legislation, si ndio? Na hiyo ndio aliondokea parliament, si ndio? Oversight, hiyo ni kuangalia Kasongo akiiba, si ndio? Akiiba JKIA anatuambia ameiba, si ndio? Ku oversight Kasongo asiweke some reckless commands, si ndio? Ati wewe ukipata mnani sijui anaandamana, piga risasi ya kichwa, hiyo ni kazi yake, si ndio? Tuangalie kitu ingine ni representation yenye alifail jana. Did he represent the people yesterday? Lakini ile kitu mnaangalianga ni moja, amevaa suti mara ngapi, sijui amepeana bursary saa ngapi, watoto wake mashule sijui zimewekwa cabros kiasi gani. My friend, let me tell you, NGCDF inafaa iondolewe kwa MPs ipelekwe kwa county government, si ndio? Hakuna mahali unasikia ati MP ako na accounting duties gani? Ni gani? Hebu waondolee hiyo ukasia ndio wafanye kazi yao. Sababu mimi naona we are failing as a country. You naona MP wenu ajali anajua, nitaenda nipitishe hiyo bill mfinywe, alafu nikuje niwapee school fees. Nitaenda nipitishe hiyo bill ya SHA na sitatetea SHA, alafu nikuje niwalipie bill hospitali, kama ile kasia ile ya Mirayas ile ya pale inaitwa Alice Ng'ang'a, ile kasia. Yeye anafaa ku make sure that SHA is working, si ndio? Alafu badala ya ku make sure that SHA is working, amekimbia Ruiru kulipa bill ndio ashai. Mnaona ile ujinga tuko nayo? My friend, Hebu tuchague MPs wanajali maisha ya Wakenya, sio MPs wanajali maisha yao peke yao, tumbo zao, sio investors, sio brokers. Tuchague people who cares about the betterment of the common mwananchi. One time. Mimi Ndindi Nyoro simblame, na blame character yake na failures zake za kufail kurepresent his people of Kiharu in parliament. One time. Mimi sio wa Kiharu, lakini ile pesa analipwa nao sio ya Kiharu, ni ya Wakenya. Ile NGCDF anagawiwa pale, si ati ni Kiharu pekee wametoa, hata sisi tunalipa. One time. Tunaelewana hapo? So Ndindi Nyoro, acha kutuletea ukasia hapa. You are not the first MP ati kukuwa umemanage NGCDF vizuri. Peter Kenneth alikuwa hapo. Jamle Kamau alikuwa hapo. Wengi wamemanage NGCDF vizuri. Lakini sasa jana ulituonyesha vizuri you can't raise to the occasion. One time. Hata wewe unaweza kaa na mtu we, one time.